Sasa ripoti imezungumzia mambo mengi sana, lakini labda nizungumzie mane matano. La kwanza lilikuwa ni la kuonyesha kwamba katika hiki kipindi cha miaka 5 ambayo nimekuwepo kwenye jukumu hili, kwa sababu jukumu hili nililianza mwezi wa 6 mwaka 2014, nimeona kuna maendeleo chanya katika ngazi mbalimbali za kisiasa, za kiuchumi, ambazo ni msingi sana katika kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinalindwa na kuhifadhiwa katika nchi yoyote. Kwa mfano niseme mwaka 2012 serikali iliyoundwa iliundwa kwa kupitia mfumo wa katiba iliyokuwa ya mpito, na walichaguliwa kwa kupitia wawakilishi 135 au 6 kama sikosei, walikuwa wanawakilisha koo za Somalia. Lakini mwaka 2016 kulikuwa na wawakilishi takriban 14,000 ambao waliochagua wabunge mbalimbali, na katika wabunge hao kulikuwa na idadi ya wanawake iliongezeka kutoka asilimia 12 waliochaguliwa 2012 mpaka asilimia 24.7. Sasa hapo utaona kuna mambo mawili. Kulikuwa na jitihada zilizowezesha Wasomali kupiga kura, ingawaje haikuwa kura ya mtu mmoja, kura moja, lakini walionyesha kwa kupitia mfumo wa uwakilishi kwamba wana ari ya kuanzisha mfumo wa demokrasia katika nchi yao, na hilo la kukubali kwamba wanawake ni washiriki muhimu katika shughuli za kisiasa na maendeleo. Kwa hiyo hilo nililizungumzia, na la pili likawa ni jinsi ambavyo serikali iliyoko madarakani na iliyopita imejitahidi sana kukuza eneo la uchumi. Bila uchumi kukua, ni vigumu sana kuwa na maendeleo na kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo hayo niliyasisitiza. Sasa inapokuja kwenye haki za binadamu, kimsingi tumezungumzia masuala mengi, lakini mane makubwa ilikuwa ni jinsi ambavyo vita imeendelea kuathiri haki ya uhai wa mwanadamu katika Somalia. Kumekuwa na watu wakifariki kutokana na mabomu au kutokana na ile vita inayoendeshwa kati ya majeshi ya Afrika na kundi la Al-Shabaab. Lakini vile vile kuna changamoto kubwa sana inayowaathiri wanawake na watoto, hasa wasichana, kwa sababu kumekuwa na tatizo kubwa sana la ubakaji linalofanywa na watu mbalimbali ama vijana au makundi ya askari na watu wengine wenye silaha. Ni tatizo kubwa sana ambalo limekuwa kwa kipindi kirefu na tunalipigia kelele ili liweze kushughulikiwa. Tatizo jingine linaloathiri watoto ni lile linalohusu watoto kutekwa na Al-Shabaab na kulazimishwa kwenda kupigana vita. Watoto wadogo wenye miaka kuanzia miaka 5, 6 hadi 9 na wengine mpaka miaka 15, wengi wakiwa na wavulana, wametekwa na kugilibiwa akili zao ili wajiunge na Al-Shabaab, na wameonekana kwamba kwa kweli mara nyingine wanalazimishwa kufanya mambo ambayo ni kinyume cha haki zao za mtoto. Hayo ni katika yale ambayo tumeyaona, tukimalizia labda kwa kuzungumzia haki za wanahabari ambao ni tatizo kubwa sana ambalo liko katika Somalia, ukiangalia katika ngazi ya serikali kuu, kwa maana ya serikali iliyoko ya shirikisho iliyoko Mogadishu na serikali za majimbo, kwa sababu mfumo waliokubaliana kwenye katiba ya mpito ilikuwa ni mfumo wa shirikisho. Kwa hiyo haya yote tumeyazungumzia ili kuweza kuona ni jinsi gani Somalia yenyewe inaweza kuchukua hatua za kurekebisha, na pale wanapokutana na changamoto hasa za rasilimali watu na rasilimali fedha, ni kiasi gani ambacho jamii ya kimataifa inaweza kuwasaidia.